Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Mjadala kama ilivyoada. Mimi ni Mwafrika, niko na Uncle G, mchambuzi wetu katika kipindi hiki cha Mjadala. Amekuwa ni mchambuzi bora kabisa wa muda wote hapa Simamia TV. Na kwanza nikukumbushe ewe mtazamaji wetu wa Simamia TV, kama unawaza wapi utatangaza biashara yako, sehemu pekee ni Simamia TV ambapo unaweza kutangaza biashara yako na ikapata kuonekana sehemu kubwa ya Tanzania, Afrika pamoja na duniani kiujumla. Maana Ngara Avocado Garden walishafanya hivyo na sisi unaotuona hapa ni mabalozi na mpaka sasa tunawatangazia biashara yao ambapo wanapatikana Kabanga. Ukiwa unahitaji mbegu bora ya parachichi, zile parachichi za kisasa, hata ukitaka ile pia wanasema ile ya kienyeji pia unaipata, ni wewe tuna chaguo lako, lakini wanashauri mbegu ya kisasa ambayo kuna ambayo ndani ya miaka miwili unaanza kuvuna. Nipo na Uncle G, tuanze moja kwa moja kipindi. Na Uncle G, uko vizuri bana?
Niko safi kabisa.
Mambo yanazidi kuchangamka.
Lazima achangamke kwa sababu tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na tutashuhudia mambo mengi sana yakijiri na yakijitokeza katika mwaka huu wa uchaguzi.
Naam. Sawa, twende kwenye topic. Topic bana hapa ni baada ya huyu aliyekuwa kiongozi ndani ya chama cha Chadema kuunguliwa, ndugu Julius Mwita. Bila shaka umeona ametoka kuitisha press na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Mimi sitaki kuzungumza sana, lakini amezungumzia mengi sana na naamini utachambua, hususani anasema kwamba wao kama Chadema wako wengi ambao hawakubaliani na kauli ya no reform na election. Yaani wao wanakubali neno no election, no reform, ila hawakubali no election, yani kwa mtazamo wake.
No reform. Election.
Lakini wakati tunaona pia leo kuna saizi kuna mkutano unaendelea wa watiania wa ubunge Chadema makao makuu pale jijini Dar es Salaam, ambapo mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu pamoja na John Heche pia wapo na viongozi mbalimbali. Twende kwenye kuchambua hii kauli ya huyu Julius Mwita ambaye alikuwa kiongozi na kwa kauli yake anasema tangu 2006 alijiunga Chadema mpaka sasa ni miaka isiyopungua 19 mpaka 20. Unazungumziaje kauli zake baada ya kuondoka na sasa ameita vyombo vya habari kuzungumza navyo na kuzungumza mambo kadhaa kadhaa, mambo yaliyoko ndani kwa Chadema? Unamzungumziaje huyu? Kwa nini alivyokuwa ndani alikuwa asemi, kwa sasa anazungumza?
Mimi binafsi nachokiona hapo ni siasa, na kama nilivyoanza kusema tupo kwenye mwaka wa uchaguzi, tunaweza kuyashuhudia ni mengi. Ni kwamba yeye amekuwa katibu wa secretariat katika chama hicho, na naweza tukasema ni cheo ambacho pia alikuwa na nguvu kubwa kutokana na nafasi yake ya kuwa katibu wa secretariat. Lakini hichi ambacho amekifanya moja kwa moja tunakipeleka kwenye drama za kisiasa. Nikizungumzia drama za kisiasa ni kwamba huyu alikuwa na nafasi na angeweza kusema kupitia nafasi aliyokuwa nayo, lakini baada ya kujitokeza tunaona anaenda anafanya press conference na waandishi wa habari, anazungumza mambo mengi akisema kwamba pia kuna watu wako nyuma yake, kwamba wao wanachokikubali ni reform, lakini kuzuia uchaguzi kundi hilo ndani ya chama hicho haliko tayari. Na ukifuatilia pia katika mazungumzo yake amejitaja kwamba yeye ni timu Mbowe na kuna timu Lissu. Kwa hiyo huyu pia yupo katika mikakati ya kukigawa chama, na kuna uwezekano mkubwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanakuwa wanatumiwa na wapinzani wa Chadema kwamba pengine waweze kuwadhoofisha kwa kutengeneza propaganda zinazofanana na hizo, kwa sababu huyu Mwita laiti kama angekuwa ni mkweli tungetarajia ayaongee haya maneno akiwa bado yupo kwenye nafasi yake, lakini kwa nini ayaseme wakati tayari ameshatoka? Maana yake kuna shinikizo ambalo liko nyuma, na huyu malengo yake pia ni kukigawa chama. Na ukija kuangalia pia ameandaa press conference muda ambao pia chama chake muda huo huo kina tukio ambalo linaendelea kwa wakati huo. Yaani yeye ana press conference yake na wakati huo kuna tukio linafanywa na chama chake ambalo ni tukio kubwa kabisa, ambalo pia tukio lile kupitia press conference hili ameonyeshwa hafurahishwi nalo, kwamba kitendo cha kuchukua watiania Kutoka nchi nzima na kwenda kuwakusanya makao makuu ya chama, anaona ni kwamba ni kitu ambacho sio kizuri, na anashauri kwamba wangetumia mfumo wa kidigitali kwamba pengine iwepo kama ni Zoom meeting au video conference za kuna mitandao ya aina nyingi, na kwa mujibu wa katiba ya chama chao pia imeruhusu hivyo. Lakini amesahau kuwa kwamba chama chake ni chama ambacho kimepitia katika wakati mgumu sana katika kujiendesha katika kipindi cha miaka tunaweza tukasema hata miaka zaidi ya mitano, tuseme zaidi ya miaka mitano, ni chama kimepitia wakati mgumu. Tunasema kwamba kwa miaka mitano hakikuwa na nafasi kwenye ubunge, kwenye madiwani hakikuwa na nafasi, na hivi tunavyozungumzia pia hakina nafasi hata kwenye wajumbe, kwenye wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji hawana. Na kuja kuangalia pia katika serikali ya awamu ya tano kuanzia ile mwaka 2015 ni kipindi ambacho vyama vya upinzani vyote vimekuwa vikipitia wakati mgumu. Kwa hiyo sasa hivi vyama vyote vya kisiasa vya upinzani vinatengeneza mazingira ya kuepukana na yale mambo yote ambayo waliyapitia katika miaka hiyo yote ambayo imepita kuanzia ile awamu ya hayati Magufuli. Kwa hiyo wanapokutana inamaanisha kwamba mkutano wa video conference hizo au tuseme mkutano wa kidigitali ni mzuri, lakini kuna ladha fulani ambayo inakosekana kuliko ile ambayo wamekutana, kwa sababu naamini wanapokutana pale makao makuu inamaanisha kwamba wanakaa na wakishakaa baada ya muda nje na mkutano ambao umeweka hadharani kwenye vyombo vya habari, wanaweza wakakutana pia wakafanya vikao vya ndani au vikao vya siri kuwaandaa hawa watiania wanapoenda kwenye majimbo yao ni vitu gani wafanye, lakini pia wanaeleza hali halisi ya kule kwenye majimbo wanakotokea, ni changamoto zipi wanazipitia, ili chama kama chama sasa kupitia huo mkutano ambao wameufanya kiweze kuangalia ni jinsi gani ya kujijenga zaidi na kuwasaidia wale watu ni jinsi gani wanaenda kujinadi au kujiimarisha pia katika maeneo yao ili waweze kushika nafasi.
Kujiimarisha. Sasa sawa Uncle G. Swali. Huyu jamaa Mr. Julius Mwita anasema yeye na kundi la wenzake ambao hawajawataja. Maana aliulizwa swali Mbowe na kina nani?
Lakini kasema ni timu Mbowe.
Ni timu Mbowe. Hapo kamsingizia, maana Mbowe naye hajasema kwamba ana timu.
Ana timu.
Bado hilo hatujalisikia kwa Mbowe, ila ni kwa mujibu wake huyu Julius Mwita. Amesema kwamba yeye anakubali no reform ila akubali no election. Sasa tuje kwenye kuitafsiri kwanza. No reform, no election. Chadema wamekuwa wakizunguka na wakitoa ufafanuzi maana yao.
Wakitoa ufafanuzi. Lakini yeye anasema jinsi ya kuzuia uchaguzi, kasema hajui au kwamba Chadema haielezi. Na alikuwa kwenye majukwaa na mikutano ambayo amefanya kwenye nchi hii, wameelezea jinsi gani ya kuzuia uchaguzi.
Sasa kwa alikuwa anatembea huko kote akiwa hajui anachokifanya. Sasa swali langu ni kwamba
Nilisema ni propaganda na ni drama za kisiasa.
sawa, mimi nataka tujadili no reform no election. Maana yake ni kama hakuna uchaguzi kwa maana wanavyozungumza wenyewe, maana neno la Kiingereza kama hakuna uchaguzi, kama
Kama hakuna